Kama unavyofahamu, mbele yako ni timu ya ukaguzi wa ritani za kodi kwa kituo cha kodi mkoa wa Arusha. Timu hii kama unavyofahamu ilikutanishwa hapa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019, ikafunguliwa chini ya ufunguzi wako mwenyewe. Wakati wa kuanza timu kazi hii ya ukaguzi, ni maelekezo kwa timu hii ilikuwa kufanya ukaguzi wa zile ritani ambazo zinaelekea kuwa ni time barred, yani kupita muda na kupoteza sifa ya kuweza kukaguliwa tena. Kwa kuanzia, timu yako ilipewa target ya kufanya ukaguzi wa ritani 600, lakini ikiwa tumemaliza manake tutaendelea zaidi ya hizo 600. Na kwa taarifa, mpaka siku hii ya leo ambayo ni wiki inaelekea ni ya 4 sasa, timu yako imeshafikia kufanya ukaguzi wa ritani 702 ambao ni sawa na asilimia 117 ya lile lengo ambalo tulikuwa tumepewa. Haya ni mafanikio makubwa kwa timu yako, na yote yametokea ni kutokana na kujituma, uadilifu wa wafanyakazi wako, na kwa ujumla kututia moyo sisi vijana wako. Kwani hata ile siku ya kwanza ya ufunguzi, yale mazingira tu ya ufunguzi yalimchange kila mtu mind kuona kumbe hakuja Arusha kuja kutalii. Maana ulitukutanisha Jumapili na ukatuambia kazi tunafanya mpaka saa 4 usiku, na tulikuwa na wewe mpaka saa 4 usiku, basi automatically sote tukajiona yes, kumbe tumeletwa hapa kuja kufanya kazi, sio kuja kutalii Mlima Meru. Kwa hiyo Mheshimiwa Kamishna Mkuu, timu yako mpaka hii leo kwa hizo kesi 702 ilizofanya inategemea kukusanya bilioni 51.9, ambapo katika humo itategemea na majibu ya wateja, zinaweza zikaongezeka ama zikashuka. Maana sisi tunafanya kwenye deski, lakini mteja anakuwa na majibu mengineyo ya zile hoja zetu tunazopeleka. Timu yako ilikuwa inafanya ukaguzi huu kwa hatua kwa hatua. Tulikuwa na hatua ya kwanza, kuna examiners ambao 32 tulichagua, wao wanafanya examination, alafu ikawa tuna timu ya watu 4 ambao wao walikuwa wana review kazi ya ile examiners. Then baada ya hapo inakwenda kwa ma-approver. Approver ambaye ni manager wa mkoa na manager wa audit. Ikiwa wameridhia, basi itatoka barua ambayo manager wa date yeye atasaini na kuruhusu kwenda kupelekwa kwa mteja kusubiri majibu ya mteja. Kwa ufupi, hiyo ndio ilivyokuwa kazi yetu ikifanyika hapa.
Kwa kweli leo tunaonekana tuna sura za furaha. Mheshimiwa Kamishna Mkuu, hizi sura za furaha zilionekana kuanzia wiki ambayo tuliambiwa kabisa kwamba utakuwa na sisi siku hii ya leo. Kwa kweli watu wote walifurahia. Mimi nielezee tu kwamba historia ya examination design ina historia ndefu sana. Sio vizuri kuielezea hapa yote kwamba kulikuwa hiki, kulikuwa hiki, basi ndio maana tumekuja hapa. Lakini ukiangalia katika kodi, vitu vya msingi ni uandikishaji. Tuna vitu misingi minne tu katika kodi. Tuna swala la uandikishaji. Tukiandikisha watu vizuri, ina maana tutakuwa tumesimama imara. Lakini kuna swala pia la kufaili return. Watu wakifaili return, tutakuwa tumeshasimama imara kwa sababu tunajua ni watu wangapi wamefaili return. Lakini pia walipe kodi. Lakini sasa katika yote hayo unajuaje kwamba mtu amefaili return? Zile return lazima zipitiwe. Kwa hiyo mtazamo wale wa finish ni kwamba itafika mahali wanapendelea waone kwamba ifike mahali TRA sasa ifanye mabadiliko. Badala ya kuendelea kwenye audit, nguvu kubwa tuipeleke kwenye examination, afu examination ndio itoe dira kwamba hii kesi na hii kesi ndio ifanyiwe audit. Huo ndio mtazamo ambao upo. Tunatakiwa tubadilishe mindset. Tunatakiwa TRA tutoke kwenye box la kwamba audit ndio kipaumbele. Tutoke kwenye hilo box na tufanye hivyo. Mheshimiwa Kamishna Mkuu, nadhani hilo box, ili tutoke kwenye hilo box, hili zoezi la hapa linatakiwa lionyeshe kabisa kwamba tutoke kwenye box. Nikija kwenye zoezi hili ambalo tumelianza tarehe 1 hapa. Zoezi hili kamishna, nadhani tumekupa figa, ameshasema katibu mkuu ameonyesha figa, lakini kwenye figa inafurahisha, lakini kuna vitu vingine havina figa. Kwa sababu tunachoona kama sisi, tunaona kabisa kwamba watu wamepata barua. Tumezitoa, tumesambaza barua. Kwa ile kitendo cha kusambaza barua kwa kweli ni tax compliance. Yaani tumesha increase tax compliance. Kumbe watu wakijua kwamba return zetu kuna mtu anazigusa, basi hiyo moja kwa moja itaongeza compliance kwa siku za baadaye.
Kamishna Mkuu, awali ya yote umeisikia ripoti Umemsikia Mama Shao ambaye amekuwa amekaa hapa na timu na umepata picha ya zoezi. Ninaomba mimi nisirudie sana mengi ambayo yameshasemwa kwenye ripoti, labda tu niongeze mawili matatu. Examination kwa kweli ni eneo muhimu sana, kama alivyosema mama, tax administrations nyingi hata kwenye nchi zilizoendelea wanafanya examination kuliko audit. Kwa nini? Kwa sababu audit ni mchakato mrefu, examination ni unatumia muda mfupi. Na kwa sababu ni ukweli kwamba huwezi ku audit cases zote, lakini unaweza ku examine cases nyingi sana kama sio zote, na unapata quick returns. Na serikali yetu inahitaji hela kuweza kusupport miradi. Kwa hiyo examination ni swala ambalo hatukutakiwa kulipa mgongo. Kwa hiyo hii iwe ni wake up alarm kwetu sote, sio tu Arusha, kwetu sote, kwa sababu tunachokiona Arusha kipo pia kwingineko kwenye mikoa yote, na wewe mwenyewe ni shahidi, tumezunguka na wewe mikoa kadhaa, kote unakuta examination bado haifanyiki kwa usahihi sana. Kwa hiyo hii imetupa kama imetuamsha tuwe na mtazamo tofauti. Kama idara pia baada ya kujifunza tulitoa waraka kwamba regional managers wote kwa nafasi zao na kwa resources walizonazo waanze hili zoezi la examination, kwa sababu haitakuwa rahisi kwamba timu iliyoko hapa ikazunguka nchi nzima, si rahisi kwamba kila regional manager aembaki kwenye zoezi kama hili. Pale ambapo patahitajika msaada, basi msaada utapelekwa.
Najua mme struggle for the past 24 days from day one. Tumetofautiana stamina. Hiyo lazima ni admit. Hii kazi ni miongoni mwa kazi chache kabisa ambazo zimetambulishwa kwamba ni kazi tukufu. Huko nilikozungumza niliwaambia hii kazi mimi naisoma, naichukua kama ni kazi nyeti na kazi ya Mungu. Sasa kama mnataka kuunganisha masuala ya sherehe za kidini ni nyinyi wenyewe. Basi dini nazo zinasema hii ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu. Swala hili la kodi, tukisema tu tunataka watu walipe kwa mujibu wa sheria pekee, sheria wengi wanatend kutaka kuzifanya nini? Kuzivunja. Lakini kitu ambacho mtu hawezi kuvunja ni dhamiri. Unaweza kuvunja dhamiri yako? Haiwezekani. Kwa hiyo tujaribu kuinstill ile culture ndani ya watu kwamba kutii matakwa ya sheria za kodi hiyo tu pekee haitoshi. Tunapaswa pia kutii matakwa ya dhamiri zetu. Hata ndani ya mamlaka ya mapato ninatamani kuona TRA yenye sura ya namna hiyo. Watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, sio tu kwa sababu basi bana my immediate boss anafanya kazi mpaka saa ngapi? Saa 3 sijui asubuhi, saa 4, saa 5, mimi sijui. No, ni kwa sababu unaona kabisa no, unawiwa ufanye vizuri. Vizuri kwa maslahi yako mwenyewe binafsi, kwa dhamiri yako na kwa taifa lako. Kwa hiyo naomba tu mjipe moyo na mjione nyinyi ni watu wa pekee sana. Katibu Ali Sinani ulisema wako nina watumishi wengi sana, watu kama 5,000 na kitu, kwa nini ni ninyi tu? Hata mimi sijui kwa nini ni ninyi tu, lakini itoshe tu kusema kwamba niliwahi kuambia mahala fulani, serikali ina macho mengi na macho makubwa, inaona kila mahala. Yaani nyinyi kuweni kifua mbele kwamba mmeonwa. Nani amewaona? Sio Mwede. Machinery za Mwede ndio zimeweza kuona. Mimi siku moja mtakaa na watu wa customs, mnafanya nini? Wako wawili, mwingine anatoka Tanga. Yuko hapo wa Tanga? Namanga. Mlijua mtafanya kazi na watu wa customs kwenye masuala ya kodi za ndani. Na hii departmentalism nimeikuta, niwe mkweli kabisa hapa. Departmentalism ni mbaya. Yes, tunajua tuna jurisdiction, tunatekeleza sheria tofauti kwa kila idara. Lakini in the end we have got one TRA. A big TRA family. Si ndio hivyo jamani? Hakuna cha kusema mimi, mimi kama CDR, this is the TRA. There is nothing like that. Na habari njema ni kwamba mimi sikuapishwa kusimamia idara. Hivi ni kweli? Ni kamishna mkuu wa idara gani? Eti wa idara ipi? No, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania. Kwa hiyo nyinyi wote ambao ukisoma kifungu kile cha 16 cha sheria yetu kinanipa power mimi ya kudelegate majukumu yangu kwa afisa yoyote. Kwa hiyo afisa yoyote anaweza kufanya kazi kwa niaba ya mamlaka, sio kwa niaba ya idara. So that big picture nataka iwe instilled kwa revenue commissioners, Head of departments, managers and everyone in our jurisdiction. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hiki mlichokifanya hamkufanya kitu cha idara. Naomba niweke wazi. Hamkufanya kitu cha nini? Mmefanya kitu cha Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ndio utume wetu. Mimi nawapongeza sana. Nawapongeza kwa uvumilivu. Ninajua ni uzoefu sio ambao umeuzoea sana kufanya kazi kwa long hours kama hizo na kwa on continuous basis.
Tumefanya kazi hii, actually kulikuwa kuna akaunti 9,600 katika mkoa wa Arusha ambazo zilikuwa zimeletwa lakini hazijasomwa, hazijakaguliwa, na nyingine zilikuwa zinaelekea kupoteza muda, yani kwamba ule muda wa kukaguliwa ulikuwa nje ya ule muda. Kwa hiyo ilibidi Commissioner General akaona ni kwamba aunde timu ya watu ambao watazikagua hizo hesabu ili kukomboa kodi ambao pengine ingeenda kupotea kwa kutokaguliwa hizo hesabu. Tunachofanya ni kuzikagua hizo hesabu mezani kama desk audit, halafu tukishamaliza hizo finding, I mean, tukishakagua kuna reviewers ambao wanazipitia. Kuna kwa sometimes kuna marekebisho ambayo yanafanywa, wanakuambia labda ubadilishe kitu fulani au ongeze kitu fulani. Baada ya hapo kutoka kwa reviewer ukifanya mabadiliko inapelekwa kwa approver ambaye ni meneja wa mkoa wa Arusha ama meneja msaidizi ambaye yuko kitengo cha audit amekuwa akifanya hiyo kazi. Wakishazipitisha ndo tunaandika barua, yani findings, kwa ajili ya kuwapelekea wateja. Na tumeshapelekea wateja kadhaa barua zao, ambao kuna wengine wamejibu hoja zao, lakini wengine wameomba waongezewe muda. Kwa hizo kesi 702 ambazo zimefanyika, tumezalisha kodi ya bilioni 51. Lakini hiyo inaweza kabadilika kwamba ikapungua au ikaongezeka kutokana na response ambayo tutapata kwa wateja.
Tuko kwenye zoezi la ukaguzi wa mahesabu ambayo yametengenezwa na walipa kodi wenyewe. Walitengeneza mahesabu yao kutokana na biashara wanazofanya na wakaleta wenyewe TRA. Kwa hiyo sasa sisi kama hii timu unayoiona ni kwamba inapitia zile taarifa ambazo zimeletwa na walipa kodi ili kuona usahihi wa hizo taarifa. Na hili zoezi limeanza kuanzia tarehe 1, ambalo hili kutokana na hii timu iliundwa na kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ya watu 30. Hao hiki kikosi cha watu 30 kinapitia hayo mahesabu. Na mahesabu hayo kuanzia tarehe 1 tunayapitia, tunaangalia usahihi wa hizo taarifa. Na tunapopata taarifa hizo tunazipeleka kwa wafanyabiashara. Tunapeleka kwa wafanyabiashara kuwajulisha kwamba kutokana na mahesabu yako ulioleta tumegundua taarifa iko hivi na hivi na hivi. Kuna usahihi kwa namna gani, ni kitu gani ambacho alitakiwa kukifanya, labda kama kuna madeni tunamjulisha na yeye mwenyewe anakuja anaangalia usahihi wa yale madeni, na wengine wameshaanza kulipa.
TRA, pamoja tunajenga.